Heka heka za kampeni za lala salama. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni kwa mujibu wa ratiba ya tume ya uchaguzi IEBC. Kinara wa Azimio Raila Odinga na kundi lake limerejea uwanjani Kasarani kuomba kura zaidi. Hapa Raila Odinga alitumia fursa hii kuwashukuru wale waliotembea naye katika kampeni zake tangu atangaze rasmi azma yake ya urais Disemba mwaka jana.
Today amemaliza matembezi yake, amemaliza campaigns zake. Today is the last day. Amemaliza na amerudi hapa tena siku ya leo. And I can tell you this, he has run a good race. He has finished the race. Kile kinachobaki ni nyinyi kumpatia gold medal.
Je, ana yapi kuhusiana na familia yake ambayo imesimama kidete tangu kuanza kwa pilkapilka zake za kisiasa?
Nothing can stop the power of a good woman fighting shoulder with shoulder with an engineer. However, in this election, Mama Ida Odinga's children are you, the people of Kenya.
Odinga anasisitiza kuwa ameuona ushindi kwa upande wa Azimio.
Fellow Kenyans, as you go to the ballot on Tuesday, I want you to know that we as a country are at inflection point. Either something very good will happen or something terrible will happen. You have a choice of the promised land, but the land of bondage is also within sight. The Pharaoh is refusing to let our people go.
Akilenga mrengo wa Kenya Kwanza, Odinga ametoa hakikisho kuwa wale wote wenye kuendesha mageuzi nchini wamo ndani ya Azimio.
There will be no revenge. I pledge to be the president of all. I have made this decision because I did not choose my liberation cause. The liberation cause chose me. And when I was tempted to run away from it, the cause always found me.
Raila na mgombea mwenza wake Martha walijinadi kama wale watakaoendesha nchi kwa njia salama.
Whose hands will dismantle the bandit economy of corruption? In whose hands are your families safe? When you look at your children, who do you feel will really make sure that you have the ability to give them the best that they deserve? Who do you feel will ensure the unity of the country no matter the election results? Is it the man who shook the hand of his bitter rival and brought a national reconciliation and healing, or the hand of the warmonger, who is a deviant and a convicted thief?
Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Tukipigania demokrasia walikuwa wanapinga.
Wandani wake wanasisitiza wako tayari kwa uchaguzi, huku Kalonzo Musyoka akitoa hakikisho kuwa watatibua njama yoyote ya wizi wa kura.
Nobody, nobody, not even you Chebukati, nobody ambaye atajaribu atathubutu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga.
Tuko tayari sasa, tumejionea, tumefanya campaign, tumetembea Kenya, tumeenda door to door, tumenyenyekea wananchi, tumenyenyekea watu ili watupatie kura ya baba. Kutoka hapa tunabakisha masaa only 70 hours, alafu baba tutampigia kura awe the fifth president of the Republic of Kenya.
Na wamewaomba wafuasi wao wajitokeze kwa wingi Jumanne ijayo kutekeleza wajibu wao kisheria.
We know the battle is hardest when victory is nearest. Get ready, my dear Kenyans.
And keep the spirit of Aluta Continua. Next Tuesday, all Azimio followers have to be at their polling stations by 6 a.m. and cast their vote.
Raila pia amemshukuru Rais Kenyatta kwa kukubali wito wa amani kupitia mwafaka wao wa Machi mwaka wa 2018.
And at this stage, I want to pay tribute to President Uhuru Muigai Kenyatta for showing statesmanship and embracing dialogue and agreeing to work together for the betterment of our country. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to.
Mbali na ahadi kochokocho, kulikuwa na burudani.
Kasarani, twende, life iko order.
Ase Raila babala, Amolo babala, Odinga babala.
Msanii maarufu Afrika Mashariki Diamond Platnumz kutoka Tanzania aliacha kibwagizo cha kampeni za Raila Odinga mwaka huu.
Twende kisambu kile sambamba, hapo vipi inatamba, inogile inabamba, basi chani.
Ni safari iliyoanza tarehe 10 mwezi wa Disemba mwaka jana. Safari hiyo ikikamilika rasmi kwenye uwanja wa Kasarani. Lakini kilichosalia sasa ni kwa Wakenya baada ya kuzindua sera na kundi hili la Azimio kuelekea debeni na kupiga kura. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Nairobi.